Mtazame Yesu tu. Naomba kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na kibali hiki. Asante Mungu wetu kwa nafasi nzuri ya leo ambayo umetupa, ikiwa ni zawadi ya pekee sana kutupa afya zetu, hali ya hewa nzuri na nuru inayotuangazia. Lakini Bwana, kwa upendeleo wako umeweza kutupa kibali kuwekwa hemani mwako. Mfalme Mungu, ninakusihi wakati huu ukapate kutumia kinywa hichi na ulimi huu ukanene nasi, ili yote yakawe kwa utukufu wa jina lako Yesu, ninaomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Neno la Mungu ni jipya kila kunapoitwa leo. Unaweza ukajifunza mstari mmoja mwaka mzima, lakini bado utakuta huo mstari mmoja katika mwaka unakuwa tofauti katika kila siku unayofungua andiko na kujifunza ule mstari mmoja. Kwa hiyo neno la Mungu ni sauti ambayo haipitwi na wakati wala hai-expire. Hallelujah. Na Roho Mtakatifu amekuwa akinisemesha sana kuhusu neno la kuwa mtazame Yesu tu. Na hili neno inawezekana kabisa yuko mtu ambaye linamhusu, inawezekana ni wewe. Tuko na kitu ambacho Mungu ametupa, kitu adimu ambacho ni cha pekee yake na tunacho kwa mara moja tu, kitu kinachoitwa maisha. Hatuishi maisha mara mbili, maisha tunaishi mara moja tu. Lakini unaweza ukapata pesa mara nyingi, ukazipata zikaja zikaondoka, zikaja tena zikaondoka. Unaweza kupata watoto wake, unaweza kupata vitu vingi ambavyo vinaweza vikaja na kuondoka. Na moja ya vitu vinavyoondoka na vikiondoka havirudi ni maisha peke yake. Na haya maisha ni kitu adimu kuliko vitu vingine vyovyote tunavyovipata na kuvipata tena. Maisha ukiyapoteza huyarudii tena, yani ukipoteza ndio ishapotea. Kwa hiyo maisha yana thamani ya peke yake sana kwako, na ili uyatunze maisha lazima awepo Mungu ndani ya hayo maisha yako. Kuna maisha, kuna bora maisha, lakini kuna maisha bora. Sasa Mungu ametupa maisha bora, sio bora maisha. Haleluya. Kwa hiyo kwenye matumizi ya akili, ili upate kilicho bora ni maamuzi yako. Matumizi ya akili ili upate kilicho bora au kisicho bora ni maamuzi yako. Unaweza kuamua chochote ndani ya akili kwenye maamuzi yako, unachotaka au unavyotaka kuishi ni wewe. Haleluya. Na hulazimishwi kuishi unavyotaka kuishi, lakini una hiari ya kuishi kama unavyotaka kuishi mwenyewe. Mungu pia hakulazimishi uishi kama anavyotaka yeye, ila Mungu anakulazimisha uishi kama anavyotaka yeye, ikiwa unataka kwenda kuishi na yeye. Ikiwa kama unataka kuishi na yeye, inakulazimu sasa Uishi kama anavyotaka yeye. Haleluya. Una hiari ya kuchagua kuishi kama anavyotaka au kuishi kama unavyotaka. Sijui kama kuna mtu mmoja darasani yuko na mimi. Kwa hiyo ninapoongelea habari ya kumtazama Yesu tu, hapa ninakutransfer kutoka kwenye ulimwengu fulani na kukutafutia sehemu fulani ili upate kuelewa kuwa wewe ni wa nafasi gani au wa upande gani ukiwa kama wewe tu. Unapotaka kuishi, ukitaka maisha ya juu, ni lazima mwenyewe ujipandishe juu. Siwezi kukupandisha juu kama wewe unataka kubaki chini. Lakini pia Mungu ametupa kila kitu pamoja na maamuzi ya kuamua ni vipi mimi nataka kuishi au nataka kuwa. Unapotaka kuwa mtakatifu, ni maamuzi yako kuutafuta utakatifu. Hapa sio uamuzi wa mtu mwingine, ni uamuzi wako kuutafuta utakatifu. Yesu amekuja, lakini maandiko yanasema amekuja kwao, wale walio wake hawakumpokea, bali waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, na ndio wale waliaminio jina lake. Waliaminio. Hapa hakuna ulazima, hapa kuna uhiari unaokulazimisha wewe kwa sababu unataka. Ni maamuzi. Ndio maana nasema matumizi ya akili ni maamuzi yako, unataka kuyatumia vipi. Sasa wale waliaminio jina la mwana pekee wa Mungu ndio wanaokwenda kufanyika kuwa wana wa Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Na hapa ndipo tunapokuja kuona neno la kumtegemea Yesu, kuishi katika maisha mengine. Mtu unapoingia kwenye kumtegemea Yesu, tayari kuna kutofauti hapa kati ya yule mtu ambaye mimi nasemaga mtu wa kawaida na mtu asiye wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Haleluya. Maisha yako sio ya kawaida. Thamani ya maisha yako sio sawa na wale wengine. Kijana mmoja nikamsikiliza vizuri sana, alafu sikumuelewa. Anasema hii mitandao inatufanya tunaanza kujua mambo mengi sana. Nafikiri bila mitandao vitu vingi tusingevijua kwa ukaribu. Nilifikiri haya mawazo yako na wanasayansi peke yake. Kijana anasema ni wa Kitanzania, anasema hakuna Mungu. Watu tunajidanganya kusema yuko Mungu, lakini yuko ambaye ameumba mbingu. Anasema elimu yake yeye ni wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, sio profesa. Hakuweza kusema ana elimu gani, lakini ni ya chuo kikuu. Huyu kijana kwa elimu ndogo sana anasema hakuna Mungu ambaye ameumba. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia haamini kama ameumbwa na Mungu. Sasa akanipa wakati mgumu sana wa kujiuliza maswali mengi sana. Ninakuta maprofesa wanasayansi wa juu sana wanapambana kutafuta asili yao ni nini. Nimemkuta mpaka huyu Elon Musk amekubali kuwa Yesu alikuja na hekima ya Yesu ni ya pekee yake sana, na ukiipata hekima ya yeye, mwanasayansi mkubwa duniani, na ukiipata hekima ya Yesu lazima maisha yako yabadilike. Haleluya. Sasa kama huyu mtu anasema maisha yako lazima yabadilike, mimi nikakuta kuna watu walio wa kawaida na watu wasio wa kawaida. Haleluya. Mtu asiyekuwa wa kawaida, elimu ya kumjua Mungu kwake sio muhimu sana. Elimu ya kusema ni wakati wa Mungu ni ngumu sana kwa yeye kusema wakati Mungu, isipokuwa kuna wakati wa mimi sasa nataka kufanya. Lakini nataka nikwambie hivi, kwa mtu asiyekuwa wa kawaida anaona kabisa hakuna kitu anachoweza kufanya kama sio Mungu amefanya katikati au ndani ya maisha yake. Huyu mtu sio wa kawaida, kwa sababu unachukua kuamini kitu ambacho hukioni, halafu unakiumbia uwezo, unaweka nguvu kwenye kitu ambacho hakionekani, kinakuwa na nguvu mpaka kinaanza kufanya kazi kwenye ule uumbaji ulioumba katika imani. Wewe sio wa kawaida. Haleluya. Na kwenye hii sasa kutokuwa kawaida kwako, ninakusihi kitu kimoja. Unahitaji sana kuamini bila kuogopa. Sijui kama kuna mtu yuko na mimi. Unahitaji sana kuamini, yani kumwamini huyu Mungu kupitia jina moja tu la Yesu. Lakini unapomwamini bila uoga, usiamini halafu ukaingiza hofu au ukaingiza uoga wa namna yoyote. Ukiamini halafu usiogope. Kama kulikuwa na milango ambayo ilikuwa imefungwa, lazima itafunguka, kwa sababu unaamini halafu hamna hofu wala hamna uoga, lazima milango ifunguke, kwa sababu ndivyo Mungu wetu anavyofanya kazi. Natamani mtu mmoja awe na mimi darasani. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu, kwa sababu anaonekana katika imani, ukimwamini ukamwachia imani yako kwake, kujua kuwa yeye ndiye anayeweza kufanya kwenye yale magumu yako unayopitia. Unajua wakati mwingine tukipitia magumu tunasahau kuona kama Mungu, huyu Mungu tunayemwamini kuwa ndiye anayeweza kutufungulia milango ambayo imefungwa, anaweza kutufikisha sehemu ambayo watu wengine wanaona au wanasema hatutafika. Tunaona kama haiwezekani kwa sababu wanasema, kwa sababu tunaona ule ugumu na uzito wa mapito tunayoyapitia. Lakini nakwambia hivi, hayo mapito unayoyapitia sio kitu mbele ya Mungu anayeishi kupitia jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ukimtazama Yesu, unapita kwenye sehemu ambazo watu wengine hawataweza kukubaliana kama wewe umepita kwa njia ya kawaida, kwa sababu Mungu sio wa kawaida, anakufanya na wewe usiwe wa kawaida, kwa sababu utaishi kwenye maisha na mazingira yasiyo ya kawaida. Wewe unakuwa sio wa kawaida, na usijichukulie kuwa wa kawaida. Mara nyingi sana napenda kusema hivi, usijichukulie tu kama wa kawaida na usijichukulie kama wanavyosema. Haleluya. Hebu naomba kabla sijaendelea sana, naomba tuangalie kitabu cha Marko, tuanzie Marko kwanza, sura ya 6 mstari wa 45.
Marko 6 mstari wa 45. Neno la Bwana linasema katika Marko 6 mstari wa 45, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
Yeah.
Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata alipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu Ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona, wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuonyesha juu ya Yesu alipokuwa na wanafunzi. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake hawakuogopa wakiwa naye. Walikuwa comfortable na walikuwa na uhuru, hawakuwa na hofu walipokuwa naye. Lakini maandiko yanasema Yesu akawalazimisha, chukua hiyo point. Yesu akawalazimisha waondoke peke yao chomboni, wachukue chombo waondoke. Yeye akabaki akiwa anawaaga wale mkutano, wakaondoka peke yao. Yesu aliwaacha makusudi na aliwalazimisha waondoke, lakini sio kama amewaacha kwa kuwatelekeza, isipokuwa amewaacha wasafiri peke yao wakijua kuwa anakuja kukutana na sisi mbele ya safari. Haleluya. Aliwaacha wajue kuwa ametutanguliza ili aje kukutana na sisi mbele ya safari. Wakaondoka. Wamekwenda katikati ya, kama unavyopitia, unaondoka wakati mwingine unapita kwenye magumu sana, ambapo unaona sasa hapa siwezi, yani hapawezekani. Upepo, maandiko yanasema upepo ukawa ule upepo wa kubisha, manake wao wanakwenda hivi alafu upepo unakuja hivi, kwa hiyo unawapush kama unawarejesha, lakini wao wanatakiwa waende hivi. Na haya maisha unayapitia, ndio maana inafika wakati mwingine unafika unachoka. Safari unapoianza kwa kawaida nitakurejesha hapo. Kwa kawaida kwenye maisha kila mtu anataka kitu, lakini unapokitaka kitu fulani kwa wakati fulani inakuwa unapoanza inakuwa rahisi kuanza, lakini unapoelekea kutaka kufika sehemu fulani ambapo unatakiwa ufike, mara nyingi napenda kupigaga huu mfano wa kuwa ukitoka labda Hamburu umebeba mzigo unauleta hapa, ukifika getini, wakati kabla hujafika hapa kanisani, mzigo unakuwa mzito, unatamani utupe pale kwanza upumzike, halafu baada ya dakika mbili tatu hivi kichwa kikishatulia au mifupa ikishakazana tena ndio ubebe uufikishe, lakini ushafika. Haleluya! Inakutokeeni hapa wengi maisha hayo. Kwa hiyo wakati mwingine unakuwa umeubeba mzigo kutoka mbali sana, unapokaribia kufika unaona hapa sasa, da, hebu ngoja kwanza nipumzike, lakini kumbe ni dakika mbili ushafika, ushautua mzigo. Hutakiwi kupumzika na ule mzigo, hakikisha umeufikisha ndio ukautue pale unapokwenda nao. Ukipumzika tu ni mistake kubwa sana. Haleluya! Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hivi kuwa kwenye maisha wakati mwingine unaweza ukawa umetoka mbali sana, mbali sana, ukiamini kuwa ninapokwenda nitafika tu, lakini unakwenda halafu unafika unaona da, yani haya maisha, haya maisha. Kuna mtu mmoja amesema kwa Yesu tambarare. Sio kweli kuwa kwa Yesu ni tambarare. Tambarare iko duniani, lakini kwa Yesu sio tambarare. Kwa Yesu kuna milima mingine imesimama kama msumari. Yaani kuupanda unapiga hesabu ni upande vipi. Anayekupandisha ile milima ni Yesu peke yake. Haleluya. Sasa kuna ugumu mkubwa sana wa hii safari ya Yesu, na kama haujamtizama Yesu kwenye maisha, Huwezi kwenda na Yesu kwa sababu hii safari inamuhusu yeye tu. Wanafunzi wakaondoka, wakatangulia, wako chomboni. Wamekwenda, wamekutana na upepo usiowaruhusu kwenda. Usichoke na wala usikate tamaa kwenye mipango na safari yako unayokwenda. Biashara yako inawezekana inafanyiwa ugumu, inawezekana ndoa yako inaleta utata. Kwenye ndoa iko hivi, humjui tu mtu kwa siku mbili, kwa miaka miwili mitatu, miaka mitano, 10. Kumjua mtu inachukua muda mrefu sana. Sasa unaweza ukakaa na mke miaka 10 au mume miaka 10, halafu bado unamuuliza swali hivi, yaani wewe mpaka leo hujanifahamu? Sikilize, unaweza kukaa na mtu miaka 15 bado hujamfahamu au hajakufahamu. Haleluya. Kwa hiyo inachukua muda mrefu sana mpaka ufike sehemu fulani ya kuwa sasa umemfahamu mkeo au mumeo. Watoto wetu wenyewe wa kuwazaa, ukikaa na mtoto wewe utasema mwanangu mimi namjua. Humjui mwanao. Humjui mwanao. Kazaliwa na wewe mwenyewe lakini humjui. Tabia za mwanao wanakuja kukuambia majirani. Hivi Mama John, unajua mwanao alichofanya? Ah, mimi mwanangu hawezi kufanya hivyo. Si mnafanyaga hivyo? Unakataa kabisa. Mimi mwanangu, tabia ya mwanao anayejua jirani. Sasa ili tupate kufaulu vizuri kwenye hii safari ya Mungu kupitia jina la Yesu, ni lazima tumtazame Yesu ambaye yeye ni sababu ya safari yetu. Haleluya. Yeye akiwa kama ni sababu ya safari yetu. Sikiliza, nikuache kidogo kwenye huu mstari alafu nitarudi tena. Hebu soma Mathayo sura ya 14 mstari wa 29.
Mathayo 14 mstari wa 29. Neno la Bwana linasema, akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Haleluya. Hapa huku tumewaona wanafunzi wanakwenda kwa mbisho, upepo unawarejesha. Lakini kuna kitu ambacho ukikisoma katika kitabu cha Marko utakuta wanafunzi walimuona anatembea kwenye maji, halafu wakaona mbona kama, wakaona kama kivuli fulani hivi. Na hivyo ndivyo wakati mwingine tunamuona kama Mungu kama yupo vile, lakini kama kivuli ni kitu ambacho kama sio halisi. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye maisha yako unamuona kama hivi, huyu Mungu kweli yupo kweli, yani kweli yupo kweli, kweli yupo kweli. Nikwambie kitu, Mungu yupo. Haleluya. Mungu yupo na Mungu anafanya yale uliyomwambia akufanyie. The time it's coming. Yani chochote ulichomwambia Mungu akufanyie wakati wake yeye kwako unakuja, anakwenda kufanya, unakwenda kupokea. Mungu habahatishi, na akikuahidi amekuahidi, lazima akupe. Ni lazima, mimi nasemaga lazima, lakini ikifika wakati, tatizo tu ni ule upepo tunaopitia. Unaona kama huu upepo siwezi kufika. Hawa jamaa walikuwa na ile makasia wanaita, wakisukuma hivi wanaona kama hawaendi. Upepo unawasukuma, upepo una nguvu kuliko wao. Lakini huyu Mungu mwenye ule upepo unaokufanya wewe usiende ana nguvu kuliko huu upepo, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba huu upepo. Kwa hiyo msaluti Mungu kwa sababu ndiye mwenye upepo. Yaani ukimtegemea yeye, ukimwangalia yeye, huyu yeye ndiye atakayepunguza makali ya upepo ili wewe uende ufike. Haleluya. Tunatakiwa tu kumtazama yeye, kumtegemea na kumwelekea yeye ili tufike. Kwa akili ya kawaida Na nielewa nikiongelea habari ya ukawaida na kutokuwa kawaida. Kwa akili ya kawaida huwezi kwenda, huendi. Kwa sababu kwa akili ya kawaida unakata tamaa. Kwa akili ya kawaida unachoka. Kwa akili ya kawaida haiwezekani. Kwa akili ya kawaida huna maarifa ya kuweza kufanya chochote, kuondoka hapo ulipo. Lakini kwa akili isiyo ya kawaida ya kimungu, kupitia jina la Yesu, wewe unaondoka kwa urahisi sana hapo ulipo. Haleluya. Maandiko tunayasoma, Petro alipomuona Yesu anatembea kwenye maji, akamwangalia, alafu akaona huyu hivi wewe ni wewe kweli? Alafu Yesu akamwambia, ni mimi. Yupo kwa ajili ya kila unachokihitaji. Akamwambia Petro, Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe, kama ni wewe, natamani usiseme kama ni wewe, kwa sababu Yesu ni wa uhalisia. Petro hakuwa na uhakika. Huyu jamaa akawa anaangalia, anaona hivi hivi ni wewe, basi kama ni wewe, hebu niamuru nitembee kwenye maji. Akamwambia njoo. Petro akiwa anamtazama Yesu alitembea kwenye maji. Haleluya. Alitembea kwenye maji. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, jamaa akaona hivi ni kweli mimi natembea kwenye maji? Hivi ni kweli mimi natembea kwenye maji? Hivi inawezekana mimi nikatembea kwenye maji? Haleluya. Anachoweza kukifanya Mungu, mwachie Mungu, mtizame yeye, kwa sababu ndiye mwenye kila kitu. Haleluya. Hapa kuna kitu ambacho unahitaji sana wewe na mimi tujifunze, kuwa Petro alitembea kwenye maji, ni binadamu kama wewe, lakini alimsikiliza Yesu, alimwangalia Yesu, halafu akatembea kwa wito wa Yesu, na kwa sababu alimwangalia, alimkazia macho hivi hivi, wewe unaweza, mimi kwani naweza kutembea? Naona na, kama namuonaga wakati mwingine nikiangaliaga ile andiko namuona kama namuonaga anajaribu ku hivi, nawezekana. Akakanyaga, akaona mguu umekanyaga, halafu akachomoa na mguu mwingine akaondoka chomboni kabisa. Maandiko si anasema akatembea, akaona kabisa kama ili kumbe inawezekana. Akatembea, halafu akatembea, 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 halafu akaingiza uoga, na hii ndiyo tatizo. Akashindwa kuamini kuwa hapa nimetembea, kwa hiyo kwa ajili ya huyu ambaye nimemtazama, kwa wito wake na kwa neno lake mimi nimetembea, inawezekana mimi nikaenda naye safari, halafu tukapiga story. Unajua sijawahi kutembea kwenye maji, lakini leo natembea kwenye maji. Yaani naona kama samaki wale pale, lakini mimi nakanyaga juu hapo. Yaani angepiga na story. Kama asingeingiza hoga, asingeingiza hofu, angekwenda kwa safari ndefu ya zaidi. Lakini aliingiza hofu, na hapa ndipo kwenye kufeli. Haleluya. Sijui kama niko na mtu darasani. Sasa ili tuende na Yesu, watu wa Mungu, ukimtazama Yesu sio mapito unayoyapitia. Mapito unayoyapitia ni sawasawa na haya maji. Tunafundishwa haya maji ni mapito. Kwa sababu si unaona jamaa alivyokuja kugundua kama amekanyaga maji, akaanza kuporomokea mle ndani. Ni Bwana nazama. Akashikwa mkono, akachukuliwa, halafu ndo akarejeshwa chomboni. Kitu muhimu sana kwenye maisha hasa ya kumjua Mungu ni kumwekea asilimia zote. Haleluya. Ni kumwekea asilimia zote. Unapoweka asilimia zote kwa Mungu, nakwambia hivi, hakuna mwanga wa biashara zako, watoto wako, hakuna mchawi wa kukutega wewe kwa namna yoyote, hakuna breki ya namna yoyote itakayokusimamisha katika chochote. Haleluya. Katika chochote, kwa sababu yeye ndiye Alfa na yeye ndiye Omega. Akianzisha yeye, unaambiwa Maandiko yanasema, sio nakwambia mimi, maandiko yanasema anapoanza yeye hakuna mtu mwingine ataweka mkono kwa kuzuia, hazuiliki. Haleluya, hazuiliki. Kinachomzuia kutoka kwako, kinachomzuia kinatokana na wewe. Yaani wewe ndiye unayemzuia, wewe na mimi ndiyo tunaomzuia. Lakini yeye akishaanzisha, ameanzisha, hakuna mwingine anaye. Wewe ukimruhusu kuwa sasa hii umeanzisha wewe, nenda ukakamilishe na kumalizia wewe. Hata waje waloge na milima ya Kilimanjaro, waje wakulundikie, waje na magari ya ile zege. Unajua zege ikizamishaka kitu hakionekana. Hata wakuzamisha na zege mama, bado utaonekana tu. Haleluya. Yaani hakuna kitu watakachokuficha nacho, hakuna kitu. Unamkumbuka Yusufu? Hey, Yusufu ndugu zake wakasema ngoja kwanza, huyu bwana tumuue, amebarikiwa huyu. Mwingine akasema tusimuue, tumtumbukize kwenye kisima. Mwingine akasema hebu sikilizeni, si kuna wale jamaa wanafanyaga biashara, huyu ni dili huyu. Wakampiga hela, wakachukua hela. Kumbe vile wanavyochukua hela ndivyo wanavyompandisha, wanavyomsafirisha. Haleluya. Wakamchukua kule nako kufika nako wakaonekana kama namna gani vipi, wakapelekwa jela. Lakini kitu ambacho utajifunza kwa Yusufu, Yusufu alisimama na Mungu. Na aliposimama na Mungu hakuingiza hofu, wasiwasi wala mashaka juu ya Mungu wake. Alijua hakuna kitu kingine chochote kinachoweza kuwa msaada kama sio Mungu. Haleluya. Kwa hiyo alisimama na Mungu. Na aliposimama na Mungu, Mungu alijidhihirisha siku zote. Ukisimama na Mungu lazima Mungu aonekane. Isiyo hiari, yani ukisimama naye lazima Mungu ni Mungu. Halafu kwenye uwepo wa Mungu kuna namna ya peke yake sana ambayo unaweza usiielewe, lakini akiwepo Mungu kwenye maisha yako, watu wa kawaida lazima wakushangae. Lazima wakushangae. Hivi binti watakaa. Hivi yule binti mnamuelewaga nyinyi? Ile binti yani sijui yukoje. Hivi yule kijana mnamuonaje? Yaani yule kijana sijui yukoje, yani hata sijui yukoje. Yaani kwenye hiyo imani ya kumwamini Mungu inakufanya usiwe wa kawaida, watu wakuone wewe sio wa kawaida. Na ukiona wanakuona wa kawaida, hebu jaribu kuanza kutafuta njia zako kwanza, uziangalie vizuri, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Sasa kama wakifanya huyu tu ni wa kwetu. Mtu mmoja akasema hivi, makanisa yote naweza kwenda, lakini sio makanisa ya Pentecost ya wale walokole. Makanisa yote naweza kwenda, lakini sio makanisa ya wale walokole. Wale jamaa wanatisha. Kwanza kwenye maombi yao wanaombaga. Wakati mwingine wakiomba, sasa sijui alipigwaga na nguvu ya Mungu siku moja, alafu akaona huko hakunifai. Yaani kunako mfaa yeye akaona hakumfai. Anasema unashukaga moto, wale jamaa unashukaga moto, akikwambia na kuagizia moto unashuka kweli. Wale jamaa wanatisha. Unapoomba kwa Mungu kuwa moto ushuke, Mungu ni moto. Anashuka kama moto. Mungu hakawiagi, na Mungu hajiachagi. Kwa hiyo Mungu hakuachi. Kitu muhimu sana unachohitaji ukijua na kwa ukamilifu, take all 100% to God. Give him everything you have. Mwachie kila ulichokuwa nacho. Yeye awe mtawala, mmiliki, kiongozi. Utamuona Mungu.
Haleluya. Na ukitaka kumuona Mungu usiingize hofu itakayokufanya ukaingia kwenye uoga. Mara nyingi tunakuwa, unajua uchawi unatisha kwa akili ya kawaida. Bado narudi pale, sijui kuna mtu ananielewa. Kwa akili ya kawaida uchawi au mchawi anatisha, lakini kwambie kitu, wewe unatisha kuliko mchawi. Huyo Mungu uliyekuwa naye ndani yako wewe anatisha kuliko mchawi. Unajua wachawi wanasema nini? Yaani yule jamaa toka amekuja hapa mtaani, helikopta zetu tukiweka mafuta yanakauka wakati huo huo. Hey! Kwa sababu ile ni kweli inakausha, kwa sababu katika ule mtaa uliyekuwepo, kwenye mtaa mmoja tu. Jamani, nikwambieni kitu, mfano tu wa karibu sana. Alikuweko mtu mmoja ambaye amewekwa mtaa wa Nungwi, kanisa likazaliwa. Haleluya. Mtu huyu mmoja ambaye amewekwa na Mungu, kanisa likazaliwa. Haleluya. Lakini kulikuwa sio kawaida kanisa lizaliwe hapa Nungwi. Lakini Mungu kamtumia mtu mmoja Alan kuzalisha kanisa, na sasa yako makanisa. Haleluya. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye tunamuongelea, Mungu wa kanisa kupitia jina la Yesu. Jamani, mimi nikiongea habari ya Mungu lazima niseme habari ya jina la Yesu, kwa sababu kuna Mungu wa miungu majina mengi, lakini Mungu wa jina la Yesu, huyu ndiye Mungu amekuja kutuokoa. Huyu Mungu ndiye aliyemfanya Petro akatembea kwenye maji. Huyu Mungu kupitia jina la Yesu, mwanamke akagusa kitu upindo wa nguo akapokea uponyaji. Kwa hiyo yupo hai, anaishi, anafanya kazi, anafanya, anajibu. Haleluya. Yupo hai, anajibu kupitia jina moja tu la Yesu. Hakuna mafuta kwake, hakuna mafuta, hakuna vitambaa vya upako, hakuna chumvi ya upako wala maji ya upako. Yeye Yesu mwenyewe ndiye upako halisi. Ukikaa na yeye lazima mabadiliko yawepo, lazima utishe, lazima uogopeshe, kwa sababu yeye mwenyewe anaogopesha. Haleluya. Maandiko yanatuambia kutoka kwenye kitabu cha Mathayo, shida moja iliyomkuta Petro, aliogopa. Hebu rudia ule mstari.
Mathayo 14 mstari wa 29. Neno la Bwana linasema, akasema njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama.
Haleluya. Aliambiwa njoo, akaondoka chomboni akaanza kutembea. Lakini alipokutana na ule, alipouona ule upepo, kwa mujibu wa maandiko, akaogopa. Sasa ninataka nikwambie hivi, Yesu anakutaka usiogope. Yaani hayo mapito unayoyapitia yaone ya kawaida, lakini wewe unaye Mungu asiye wa kawaida. Kwa hiyo hutakiwi kuwa mwoga. Muamini Mungu kuwa anaweza kukupitisha hapo unapopitia, hapo unapopaona pagumu, pazito, hapawezekani. Tunaye Mungu asiyeshindwa na chochote. Haleluya. Mungu tuliyekuwa naye hashindwi na chochote. Na sababu ya mimi mwenyewe kukuhakikishia kuwa hashindwi kwa chochote, huyu kifo kinamwogopa.
Sababu kifo chenyewe kipo kwenye mikono yake. Haleluya. Kifo kinamuogopa, yaani kifo kipo kwenye mkono wake. Na sasa mara nyingine, kwa sababu tunarudiji kwenye kuwa wa kawaida, ambako natamani usirudi kuwa wa kawaida. Usiporudi kuwa wa kawaida, ndani yako hakuna hofu, kwa sababu unaye asiyekuwa wa kawaida. Kwa hiyo huwezi kuwa wa kawaida, na usipokuwa wa kawaida huwezi kuwa na hofu. Na usipokuwa na hofu ndani yako kwa kitu chochote, ujue yuko Mungu anayefanya kazi kukupa ujasiri na unakuwa shujaa. Daudi alikuwa ni kijana mdogo ambaye alidharaulika kama vile wanavyosema hivyo. Unafanya kazi ya kibiashara chako hicho cha kuuza matunda, sijui unauza matunda. Nikwambia kitu, uza matunda. Daudi alimwangusha Goliati kwa kijiwe kimoja kutoka kwenye manati. Kombeo ni manati. Goliati alikuwa urefu wake unajua zile ni chembe chembe za watoto waliozaliwa kutokana na malaika na mwanadamu. Kwa hiyo Goliati alikuwa ni mkubwa, alikuwa na nguvu. Lile panga lake tu lilikuwa haliwezi kubeba. Sisi hapa inawezekana na sisi tulivyo wadogo wadogo siku hizi, inawezekana panga lake tukawa watu 15 ndo tukalibeba lile panga lake, lakini yeye alikuwa anabeba mtu mmoja. Sasa Daudi ambako kalikuwa yani wanakaongelea kuwa yani unampeleka huyu, hichi sio huyu, hichi aka ndio Kiswahili halisi, unakapeleka aka haka. Ndani ya Daudi alikuweko Mungu mkubwa kuliko yule Goliati aliyekuwa anamuona yule. Goliati hakujiona panzi. Tena Goliati alimwambia hivi, wewe usiyetahiriwa kwa Mungu wa Israeli, ninakuja kukata kichwa. Nikisomaga maandiko alafu nikiangaliaga, nikivumba macho nikiangalia, naonaga kama kalikasirika, alafu kalikasirika kiroho, alafu kikasema wewe ngoja nakuja, mimi nakutandika kwa jina la Yesu, alafu kakapeleka kwa jina la Mungu aliye hai. Lile jiwe likaenda pale moja kwa moja. Huyu Mungu wetu hakoseagi, lilikwenda kugonga sehemu sahihi pale pale. Goliati aliyekuwa anatisha chini, jamaa kakachukua, kakahangaika na ule upanga, kakahangaika na ule upanga, kakaenda kakakamata kichwa, kakakata kichwa, halafu kakaonyesha namna hii. Kilipoonyesha namna hii, wale jamaa waliokuwa wakifuatana naye wakaona, hichi kijamaa ndo mnasema hichi kijamaa, hichi sio kijamaa, hilo ni Daudi hilo. Likapewa jina la ukubwa kutokea pale, likawa ni Daudi, halafu kakawa kagoliati. Haleluya! Unaye Mungu anayetisha. Mungu uliyekuwa naye yuko na nguvu ya ajabu na ya pekee sana. Na Mungu uliyekuwa naye, hata kama hakuna amani, ukiwa na Mungu aliye hai lazima ipatikane amani, kwa sababu Mungu wako ana hekima, Mungu wako ana maarifa ya kuitafuta na kukuletea kwa namna yoyote. Awepo yeye, pawepo na amani. Na ndio maana ukimuomba Mungu ukiwa sahihi, ukamwomba Mungu, majibu yako lazima yawe sahihi. Nikwambieni kitu, tunakwenda kwa uchaguzi. Tanzania yetu au nchi yetu sasa hivi ipo katika kipindi kigumu sana, lakini tunaye mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Tukimwambia, kwa sababu anajua, lazima atatupa kiongozi aliye sahihi. Haleluya. Yeye ni mfalme wa amani, ni Mungu anayejua unahitaji nini. Haleluya. Kwa hiyo ninataka nikwambie hivi, usiingize hofu itakayokuletea uoga. Yuko Mungu, yuko Mungu, Mungu wako yuko hai. Kwani Yesu alikufa alafu akabakia kaburini?
Yesu alibakia kaburini?
Unaambiwa lilikuweko jiwe kubwa, lakini lile jiwe malaika akaja akalisukuma pembeni, halafu akakaa kama naonaga alikuwa amekunja na nne pale, mfalme akatoka. Yule jamaa uliyekuwa naye anatisha wewe, na wewe unatisha, lakini usijichukulie wa kawaida, usijichukulie wewe wa pale chini. Wewe sio wa pale chini, wewe ni wa kule, sio wa pale, wewe ni wa kule. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wewe sio, hebu usiwasikilize wanakwambia nini. Msikilize. Umesikiliza neno tulilosoma hapa? Neno tulilosoma hapa ni tofauti na wanavyokwambia. Wanakwambia wao wanao hawawezi kusoma. Wewe mwenyewe biashara vyako hivyo haviwezi kwenda sehemu yoyote. Nikwambie hivi, Musa alikuwa na kafimbo mkononi akiwa na watu, grupu la watu huku wanamfuata huku Daudi, Musa, tunafanya nini? Hao jamaa wanakuja. Yaani bora ungetuacha kule kule sisi tukatumika tukaishi kama watumwa tu. Usikubali kubaki kama mtumwa. Wewe sio wa kawaida, na hii safari lazima utashinda, kwa sababu unaye mshindi ambaye hajawahi kufeli, anaitwa Yesu. Hajawahi kufeli. Sasa Musa, wewe umetuleta kutokea kule. Musa akahangaika, akahangaika, akahangaika. Sasa hapa ni kweli, sasa sijui. Sasa hapa Musa anamuona kama anataka kukata tamaa, lakini anaulizwa, Musa, mkononi mwako una nini? Anaangalia, anaona, sasa huyu Mungu naye Mungu wa ajabu kweli, mkononi mwangu mimi na fimbo hiyo hiyo. Hicho ulichokuwa nacho ndicho Mungu anachokitaka. Mungu anataka uwe na kitu cha kuanzia, hicho hicho kidogo anakitaka. Anakwambia ukiwa na imani kama chembe ya haradali, chembe, kuna mtu anamjua mchicha, mbegu ya mchicha. Sasa ile mbegu ya mchicha ni kubwa, ikachukua ikaleka mbegu ka mchicha kachane, kuwa na ka imani kadogo kama kachembe ya haradali, ni kama kavumbi fulani hivi, kuwa na kale kaimani. Maandiko yanasema, sio mimi, utahamisha milima kwa kale kaimani kadogo. Haleluya. Ukimwamini kuwa anaweza, mtu wa Mungu Yesu hajawahi kufeli, anaweza. Wanasema, na hapa ndipo tunapokuja kufeli. Wanasema wewe kusoma kwako huko unakosoma, ya hivi wewe kwenu kushakuwa na msomi yoyote? Yaani wewe unajisumbua, alafu wewe yaani unajisumbua. Wewe huoni kwani kwenu nani msomi? Alafu nawe unaanza kupiga hesabu. Kweli kwetu nani msomi? Sikiliza, wewe ndo wa kwanza kubadilisha, kwa sababu Yesu yuko na wewe, anakupa kile unachostahili. Sio kwa sababu walikuwa hawana na wewe usiwe nacho kutokea. Yaani wewe ndiye daraja la mabadiliko. Wewe watakwambia nawe kwa kazi chako hicho kikazi chenyewe hicho kikazi chenyewe mshahara 150,000, si ndio? Sikiliza, 150,000 hiyo ni 1,500,000, kwa sababu hiyo Mungu anataka ibariki hiyo 150,000. 150,000 ikibarikiwa, Yesu sio tu wa double double, mpaka ma triple triple. Haleluya. Yesu sio wa double double tu, mpaka ma triple triple. Yaani wakati mwingine hivi hamuonagi nyie, hamuonagi au mimi naongea tu yanayotokea mimi. Sasa watu wa Mungu, mimi naongea vitu vinavyovipitia hivyo. Yaani huyu Mungu mnayemwongelea, ndio maana kwanza akaumba kila kitu, akaumba kila kitu, akaumba kila kitu, alafu akaja akaniumba mimi. Sijui na wewe ndivyo unavyojichukuliaga. Alafu akaniumba. Hasa alivyoniumba, hata kama nimetoka kwenye sijui tunaitaka familia maskini. Mimi wa kwanza wewe kutoka kwenye familia sio maskini. Sio maskini. Nimezaliwa mamangu anafinyanga vyungu vya udongo, babangu anakata mkaa. Anabeba kwa mabega labda hapa mpaka Mahonda. Nilikwenda shule darasa la kwanza nikiwa na mbeleko. Nani anajua mbeleko hapa? Watu wa zamani wanajua. Yes, sisi tuliobebwa na mbeleko tunajua. Mimi niliendaga shule na mbeleko bila chupi.
Yaani nimetoka kwenye familia fulani hivi ya kitajiri. Nachukua mbeleko, nilikuwa napenda sana shule lakini sasa sina nguo. Baba akichukua mkaa, akipeleka mkaa akaenda kuuza kule, akija na stress nyingine, kachapiga mtungi, yuko kwa, alafu yuko na kimbo. Watu wa zamani tu ndio wanaweza kujua hii. Yuko na kimbo moja ya unga. Umeipitia maisha yake? Watu fulani tu wachache sana humu ndani waliopitia, kwa sababu nikikwambia habari ya njaa hapa mzee Mbisi anaweza kujua, mama Janeti uliziwahi njaa njazi. Watu wachache sana wanaweza kujua, lakini nyinyi wengine wote mmekuta hamna njaa eti. Mmekuta njaa ya kushinda tu mchana, umeshinda kwa sababu umechelewa kupikiwa. Lakini wewe na hiyo nikio sasa ilikuwa ni ngumu, naomba mai. Ilikuwa ni ngumu kwa mimi kwenda shule, nilikuwa napenda sana shule. Sasa nikafika wakati napenda sana shule, lakini sasa sina kichupi, lakini pia sina nguo. Nikaona mama usinitanie. Kazaliwa mdogo wangu, mama si ana ile mbeleko. Alivyomweka dogo chini, nishachukua mbeleko mimi nikaipiga ile kinamna fulani. Alafu shule kufika tichangu akaniambia, Shadrack umekuja na mbeleko ya mdogo wako atanunua nini? Nikamwambia mimi wa muhimu sana kuliko dogo, dogo yuko na mama. Nikakaa. Nilikuwa very sharp darasani kuelewa. Lakini ndo niko kwenye familia ya kitajiri. Hallelujah. Niko kwenye familia ya kitajiri. Nikaelewa kusoma, nilikuwa wa kwanza katika darasa la watoto karibu 160 sijui. Nilikuwa wa kwanza kujua kuandika, kusoma na kuandika. Huyu hapa ametoka kwenye familia ya kitajiri. Sasa pale mtaani baba na mama yangu, yani familia ya baba yangu ndio ilikuwa familia ya juu kuliko familia nyingine zote. Unaelewa nikikwambia hivi? Ilikuwa ndo familia ya juu kuliko familia zote. Sasa ikawa babangu anaheshimiwa sana. Si unajua mtu wa mitungi tena anakuwa na heshima zako. Akawa anaheshimiwa sana. Sasa kila ninachojaribu kufanya hivi, wewe kwenu mna nini? Kuna nini? Nikwambieni tu ukweli, nilichumbiaga binti moja, hiyo ilinikasirishaga hiyo, na tusije kufanya hivyo. Baba wa binti akaniambia hivi, sasa wewe unakuja kumchumbia binti yangu, hivi utakwenda kumpa nini? Yaani nilijiona kama zombi, nilijiona kama yani fala si fala, bweke si bweke, zombi si zombi. Hafu yule binti mimi ndio nishakolea na yeye mwenyewe kashakolea, yani si wote, yani tabani. Alafu utampa nini binti yangu? Nilivyotoka hapo bunduki Zanzibar. Sababu ya kunileta Zanzibar, nilikasirika kuwa yani hapa lazima niwe na hela. Nikasema hapa lazima niwe na hela. Mbesa, everything is in Mbesa. Nikasema hapa lazima niwe na hela. Babangu hakuwahi kununua baskeli, hakuwahi kununua pikipiki, hakuwahi kujenga nyumba. Hasira yangu ya kwanza nikasema baba na mama yangu wale wanaowapa heshima kubwa, kwanza naenda kuwatengenezea kitu fulani. Haleluya. Nikasema kwanza naenda kukitengeneza kitu fulani. Alafu tukaanza ugomvi na mdogo wangu. Mdogo anasema, sasa brother, wewe unafuatia tofali za block hizo wakati hao wazee wenyewe washakuisha. Nikamwambia utakufa wewe, utawaacha hao. Ah, mimi nawafanyia kitu. Nikafyatua tofali nikapandisha nikawekea kuna bendera ya CCM kwenye bati zile pale. Halafu nikapiga hesabu, baba hajawahi kulala kwenye godoro, yani kwenye kitanda na godoro. Nikaona sikiliza, sasa hivi wazee wangu mnaanza kula good time. Godoro la 6 kwa 6, ile nyama nene ile. Mzee jirushe hapo. Chumba kingine jirushe hapo. Jirusheni hapo. Jamaa akaanza kuona huyu jamaa anatisha. Hivi huyu ndo yule yule. Mungu ukikataa kukubali pale chini kukaa, Mungu lazima akufikishe kwenye maono yako.
Anakutaka uwe na maono ili yakufikishe pale kwenye maono, lakini yafanye maono yako yawe sahihi, alafu yape nguvu na ujiko unaotaka wewe. Sio wasikilize wanasema wewe ni nani. Yeye Mungu amekupa kila kitu na kila kitu ni cha kwako, hakuna mtu wa kukuzuia. Hawakutegemea yule yule ambaye alikimbia shule, aliporudi anarudi yes no no yes. Yes no no yes. Alafu ilikuwa nzuri zaidi au mbaya zaidi, jamaa amerudi na mke na watoto wawili wa kizungu. Sasa kwanza kufika siku hiyo mwalimu wangu ndo ananimalizaga pale. Shadrack? Nikamwambia yes. Kaniangalia kwanza, akalamba chenga. Akaishia kwanza. Hapo sikuelewa. Yaani huyu Shadrack ndo huyu huyu. Hivi Shadrack ndo huyu huyu. Nikwambie hivi, hawatakuja kuamini na hawatakuja kukubali. Mpaka leo watu wengine hapa tulipo hapo hawakubali kama Shadrack Chapombe yule ndio leo anasimama na kuhubiri. Huyu Mungu, yani ukikubali yeye ni lazima akupe kile unataka. Lazima akupe, sio hiari. Sasa anasema hivi, wengine wapo kwa ajili ya kukukatisha tamaa kama ule upepo. Wengine wapo kwa kukuchokesha kama lile kasia unalosukuma uende mbele, ule upepo unakuja unakusukuma urudi nyuma. Usikubali na wala usichoke, twende mbele, twende mbele. Juzi amekuja mtu hapa, nikamwambia karibu. Shadrack unanikaribisha hapa, mbona naona mlango umeandikwa Shadrack kule? Nikamwambia kwangu. Hivi wewe, hebu niambie ukweli, hapa ni kwako? Yaani mpaka milango kwa makusudi kabisa nimeandika Shadrack. Halafu yeye hataki kukubali kama ni kwangu. Yaani kumbe wenye kuwa navyo wanakuwa na vitumbo fulani hivi, sijui. Wanakuwa na vitumbo fulani hivi, halafu labda wanakuwa wakubwa wakubwa fulani hivi. Sikiliza, hapa ni kwangu. Haleluya. Hicho kidogo ulichokuwa nacho usije ukakidharau. Mungu anaweza kukifanya bu. Jamani, kuna mfano mdogo sana wa karibu sana. Mnaijuaga wa mama nyinyi? Si mnapikaga mandazi? Na mashefu na sisi wengine tupo. Ile inaitwa amira, eh? Amira ikiingiaga hata kwa bahati mbaya ukaidondoshea kwenye ngano, matokeo yake yanakuwa nini? Linaumka. Sasa ndivyo Mungu anavyofanya. Binti yangu, usiogope, usionekane kama mradi kangu. Lile limradi lako lile. Lile limradi lako kubwa lile. Wewe baadaye una maduka makubwa sana kama unapenda maduka. Yaani na wewe usikadharau kale kamradi kako. Ule mtaji wako ni mkubwa sana. Yaani Mungu kashaweka mkono wake. Kitu muhimu tu, usikubali kwa akakwambia hivi wewe ndio haka ka biashara kako, haka ka biashara kako. Wewe sema hii biashara yangu. Yaani ukiwasikiliza wanasema nini utarudi nyuma. Lakini ukimwangalia Mungu amesema nini juu ya maisha yako, lazima ufike kule anakotaka yeye ufike. Kwa sababu Mungu anakuangalia unataka kufika wapi ili akukamilishie pale kwenye maono yako. Ndio maana nakwambiaga hivi, kuwa na maono makubwa. Mzee Meshaki, unakumbuka ninapokuambia unaviona vile vigorofa vile? Sio vibuti. Vile sio vibuti. Yale magorofa yale. Haleluya. Yale magorofa yale. Sasa wewe usione vibuti vile. Unaelewa? Vibuti vyenyewe havina hata viuno. Lakini mimi naona yale magorofa yale. Haleluya. Kwa hiyo unachokiona wewe, mtu mwingine asikubadilishe. Sijui kuna mtu mmoja yuko darasani na mimi. Yaani mtu asibadilishe maono yako. Beba maono yako, nenda nayo, lakini akabidhi maono yako Kwa Mungu aliyeweza kukupa hayo maono ndiye atakayekwenda kuyakamilisha. Haleluya. Eti oh, wewe sasa hivi wewe ushazeeka, huwezi kupata mume wala sijui huwezi kupata mke. Hakuna mzee yoyote. Mzee ana mzee mwenzie. Tena wazee wengine wanakuwa na vijana. Haleluya. Wazee wengine wanakuwa na vijana kabisa. Wewe Mungu unafikiri Mungu mchoyo? Mungu sio mchoyo. Mungu anampa kila mtu anavyotaka yeye. Wewe unasema yule kibibi, sije kashakuwa kibibi yule ataolewa na nani? Nakwambia hivi. Kanakuja ka kijana. Kanakuja ka kijana. Kama katoto vile. Mapenzi hayana umri, mnajuaga hiyo? Hivi mnajuaga hiyo? Sasa mtasema mchungaji naye anaongea lugha gani? Love has got no age, my man. Yeah, that's what I'm saying. Mapenzi hayana umri. Utasema, oh, mimi sijazeeka, unapata ka kijana. Sio wewe, mfano tu. Unapata ka kijana wanaanza kusema, oh, yule bibi anabaka. Hubaki. Haleluya. Kwa hiyo usiondoe yale maono yako kwa sababu ya wanasema. Ile midomo wamepewa bure, akili zao zimepewa bure, wanaweza kuamua kusema chochote wanachotaka kusema bure. Uwalipe usiwalipe wanasema. Uwe tajiri uwe maskini uwe mfupi uwe mrefu, wao watasema tu, lakini wao sio waliokufanya wewe uwe hivyo. Aliyekufanya uwe hivyo ndiye mwenye majibu ya kila unachokihitaji, na kila ulichokuwa nacho lazima kibarikiwe, kwa sababu yeye amesema. Yeye amesema, nikibariki mimi, anayekulaani amelaaniwa. Haleluya. Yaani huna haja mama ya kumtamkia mtu eti yaani wewe umelaaniwa. Anayekuja kusema wanao hawaendi shule, watoto wake hawaendi shule. Wa kwako zinachomolewa za kwao kule, zinachomekwa za ndani ya watoto wako. Watoto wako watakuwa maprofesa. Watoto wako watakuwa watu wa juu sana. Wao wanakuangalia hivyo ulivyo na yale maisha wanayoyaona ya kawaida, lakini wewe huna maisha ya kawaida. Haleluya. Wewe hauna maisha ya kawaida. Na wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo usikubali kujikalisha pale useme tu yani nakataaga ile lugha inayosema eti sisi wanyonge. Hivi kuna mnyonge mmoja humu ndani? Kuna mnyonge mmoja humu ndani? Hamna mtu mnyonge hapa. Una kila unachokihitaji, isipokuwa kama ni kazi, piga kazi. Na unapopata pesa, kuwa makini kwenye matumizi yako. Yaani usiwe mharibifu wa pesa yako. Sio mgawie tu kila mmoja pesa yako. Alafu kuna wakati mwingine kumbukaga ile mtu, kila mtu, sio kila mtu unayemgawia hela useme atakubariki. Mwingine ukimpa hela yako tu haizaliwi tena. Usilazimishe moyo kutoa hela, lakini moyo ukikwambia mpe, mpatie. Haleluya. Msikilize na umtazame Yesu. Simama mtu wa Mungu. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo, hiyo ni safi na damu. Bwana hunifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi
sheria.
Mimi nijapofanya bidii kweli